Lize, nimesema hapa tunaenda kuomba, kuna mashetani kweli? Eh, msitu.
Huku kuko sawa, na ndio maana Mungu ametupea nguvu kufika mahali ambayo kuna shida, tutuondoe hizo mashida. Yaani hakuna kitu tunafaa tuokope, kwa sababu neno ndio lilikuwa mwanzilishi wa hii dunia, yaani chochote kipo kwa hii dunia. Hakuna kitu inaweza kuwa juu ya neno. Yaani neno ndio mwanzo wa dunia, ndio mwisho. Hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilika. Ati useme hii ni hii naokope. Ukiwa na neno ndani mwako, yaani kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu sema Biblia iko na neno, na ni neno ndio ambayo inatubeba na ndio imetuweka. Ukiwa najua neno yote katika hii Biblia, hakuna kitakayo kushinda. Unaona venye mmejitolea kwa ajili ya hii nini? Hii kufunga. Mungu anaangalia machozi ambayo utamwaga katika hii msitu. Ndio maana Yesu alienda mlimani kwa ajili ya kufunga na maombi. Yote ilifanyika. Hata Moses alipewa hiyo sheria 10 katika mlimani. Sisi tunapokuwa tuko hapa na Biblia nene nasema kwamba mali kuna watu wawili Mungu hako hapo. Si nasema hivyo? Hivyo Mungu ako katikati yetu na tunao chochote ambayo tutaomba kwa hii katika hii msitu atatujibu. Kwa hivyo tukue na imani. Najua tumeacha mafamilia zetu nyumbani kwa ajili ya kukuja kufunga katika hii msitu. Kwa hivyo msiogope chochote. Najua kuna watu hawajazoea kukaa njaa. Kama Yesu aliweza kwa siku 40, sisi pia tutajaribu, si ndio? Tutajaribu, si ndio? Sema ndio chochote kitimie, tumtegemee yeye, si ndio? Kwa hivyo hata pia sisi atatuwezesha. Si ni hivyo? Ni sawa?
Sawa.
Nimeshukuru sana kwa kwamba mmejitolea kwa ajili ya hii kufunga. At least mipango yote ya mwovu shetani katika maisha yetu ipate kufungwa na kufutiliwa mbali. Si ni hivyo? Sawa? Yes. Ya. Haya, nasema asante. Mungu ametuwezesha tumeweza kufika katika huu msitu, hii mlima. Na najua kila ambayo kila mtu Na ile kujitolea kwako hautatoka bure.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautatoka bure. Najua Mungu anasikiza maombi yetu.
Amen.
Na kila ambayo machozi utamwaga katika hii msitu, Mungu ako na sisi.
Yes. Yes.
Si ni hivyo?
Hivyo.
Yeah, si mmekuja na hiyo imani.
Yes.
Kwa hivyo unapoomba wale wa watu natembea na wao, kwa sababu najua saa zingine kuna vile unaweza kuwa unakaa mali, Unakaa na rafiki na kumbe moyoni mwake hakupendi. Kwa hivyo unapoomba hiyo maombi inakufanya kutenganisha katika hii visirani. Si ndivyo?
Ndivyo.
Inakutenganisha katika hizo visirani, saa zingine mikosi, ama saa zingine mnaonanga watu wengine wanachukiwa tu bure. Unapata mtu mmetembea naye vizuri, mnakula na yeye na anakuchukia tu bure, si ndivyo? Yeah. So tuombe sana kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mali tunatembea, kwa ajili ya mali tunafanya kazi, kwa ajili ya maisha yetu ya kesho, watoto wetu, vizazi vyetu. Unajua wengine mababu zetu walikuwa wanaabudu uganga. So napata kwamba maisha ambayo unatembelea saa hii si ile ambayo ulifaa utembelee. Unatembelea kwa maisha ya madhabahu ambayo ilijengwa na familia yako kitambo. No, unanipata? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ni kitu unafaa ushughulikie, uombee ili unapotoka katika hii mlima, hii mlimani, mambo yako ikue inaenda laini. Jina la Yesu.
Amen.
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 Yeah. So tukuwe na imani katika maombi. Fikira zako za nyumba msiache kwa nyumba. Tukiwa hapa, fikiria kwamba Mungu peke yake ndiye ako mbele yako, si ni sawa? Itakuwa ni vizuri na chochote ambayo hii msitu sijui itakaaje, lakini tunapofanya maombi tunajua chochote ambayo mwovu shetani anaweza akatulenga nayo itazimwa, si ndivyo? Tuimbe wimbo moja ndio niombe, alafu kila mtu ataenda mbele zake Mwenyezi Mungu aombe kulingana na vile amekuja hapa, si ni sawa?
Yes.
Yeah. Amenitendea,
Amenitendea, Emanueli amenitendea.
Amenitendea,
Amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea,
amenibariki,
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 amenibariki, Emanueli amenibariki,
nani ameniinua,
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 ameniinua, Emanueli ameniinua, Emanueli ameniinua,
nani, nani?
Oh, ameniponya,
Amen.
ameniponya,
ameniponya.
ameniponya, Emanueli ameniponya, Emanueli ameniponya.
Nani? Nani? Sawa.
Baba, nasema asante kwa wakati huu Bwana, kwa masaa hii.
Asante Bwana.
Tuko wazima, tuko hai kwa sababu ya upendo wako, si kwa kujaribu kwetu, si kwa nguvu zetu Baba.
Ndiyo Bwana.
Nasema asante maana umeweza kutuepusha na mengi ambayo ingetuzuia kwa ajili ya kufika katika mlima huu kwa ajili ya maombi Bwana.
Ndiyo Yesu.
Tunapokuwa tuko hapa Bwana, tumekuja mbele zako, tujakuja kwa starehe, tumekuja kwa ajili ya kulia machozi Bwana.
Ndiyo Bwana.
Uliposema kwamba wakatakaye kuungana kwa ajili ya neno lako Bwana, utakuwa katikati yao Bwana.
Ndiyo Bwana.
Nasema asante kwa kuwa umetupea nafasi hii kwamba tunakuja mbele zako ili Baba upate kutusikiza maombi yetu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Machozi yote ambayo tuko nayo Bwana, najua na utaipangusa Bwana.
Ndiyo Jehova.
Tunakataa mikosi yote ambayo inaweza patikana katika huu mlima Bwana.
Tunakataa.
Tunakataa vifungo vyote vya mababu zetu ambayo inaweza tuingilia katika maombi Bwana.
Tunakataa.
Tunakataa vifungo vyote ambayo inaweza kutuepusha na kusikiza nini neno lako Bwana.
Ndiyo Bwana.
Wale ambao tumeacha nyuma ambao hawajaweza kukuja na sisi Bwana. Bwana wawezeshe Bwana.
Yes.
Walinde Bwana. Wape imani Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Jehova.
Wakati mwingine wasikuje kukosa Bwana.
Ndiyo Jehova.
Nasema asante maana umeshatenda Bwana.
Ndiyo Bwana, asante Mungu.
Hakuna aliye juu kuliko wewe Bwana.
Hakuna.
Uko na nguvu Bwana. Uko na uwezo Bwana.
Asante Mungu. Yesu.
Tukiwa mahali hapa Bwana, tunajua tunatoka hapa kama mambo yetu imebadilika Bwana.
Ndiyo Yesu.
Asante Yesu, maana ushatenda Bwana.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante.
Haya. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba kila mtu aende mbele za Bwana amlililie kwa ajili ya shida alizo nazo. Si sawa?
Habari mbaya. Habari gani? Huku kwa msitu wetu kuna watu wamekuja kuingilia. Wameleta maombi kwa msitu wetu.
Wameharibu. Msitu tulisema hakuna mtu yeyote anafaa kukuja kwa hii msitu. Dudu, wacha tuone kwa hii Asilia TV kinachoendelea kwa huko msitu, huko msituni. Ona. Enda ukaharibu chochote kinachoendelea huko.
Yes, Queen.
Jesus. Mchungaji. Pole nimekustua. Usishangae sana, usishangae sana. Shangae sana. Nilikuwa napita tu nikaona nikusalamie. Sijui kama kuna ubaya. Naona mnaendelea na maombi. Ya, unajua umenishangaza.
Kwa nini?
Mbona tunafanana hivi? Hata mimi nimeshangaa vile nimekuona. Ni huku msituni watu wenye tunafanana unapatikananga aje? Kwani unaenda wapi?
Mimi niko matembezi tu.
Uko matembezi tu?
Eh.
Umeokoka?
Bado.
Oh, bado.
Mm.
Nikuombe?
Hapana.
Oh.
Mm.
Okay, kanisa yetu iko mahali fulani. Sitakuja tu. Iko pale MLOLONGO Phase 3. MLOLONGO Phase 3 utakuja. Ikiwezekana nitakuja. Oh, sawa.
Mm.
Tuendelee na maombi.
Queen Martha.
Yes.
Tumevamiwa. Mkono inauma. Ni kubaya.
Ni kubaya?
Yeah, ni kubaya.
Kivipi?
Nimekuta tu pasta hivi mkono inauma. Ni kubaya, tumevamiwa, ni kubaya.
Tulia. Kosi.
Yes, Queen Mother.
Nenda ukamalizane nao watu.
Yes, Queen Mother.
Henda ukajifanye mwenda wazimu. Henda.
Yes, Queen Mother. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Pasta, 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 pasta kidogo. Pasta, simama kidogo.
Mbona ule dada? Ni kama kuna shida. Ni kama kuna shida, tunaweza msaidia?
Hey. Hey. Katika jina la Yesu.
Usinikaribie. Usinikaribie ukibeba hiyo kitu. Tupa hiyo kitu.
Taki.
Na astaki.
Taki. Okay. Ah, nikipeana tutaongea. Mbona uko hapa msituni peke yako? Shida ni nini? Shida ni nini? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kumbe unajifanya mwendawazimu na umetumwa kuniua. Unajifanya mwendawazimu na umetumwa kuniua. Eh? Ninakuamuru uende kuzimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nakuamuru uende kuzimu katika jina la Yesu. Nakuamuru uende kuzimu katika jina la Yesu. Nakuamuru uende kuzimu katika jina la Yesu. Ninakuamuru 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 uende kuzimu katika jina la Yesu. Yesu. Kuzimu katika jina la Yesu. Baba, ondoa hii madhabahu mabaya ndani ya jina katika jina la Yesu. Nina Baba, nasema asante. Asante maana ushatenda. Hakuna aliye juu kuliko wewe Bwana. Haya yote ambayo umeondoa, ninasema asante Bwana. Hiyo madhabahu mabaya ambayo inatufuatilia.
Sawa.
Vipi?
Nimejaribu hao watu. Wako na ujuzi. Hata alikuwa na Biblia nikamwambia akaiweka kando. Ndio nikatoroka. Ningekuwa nimetoka.
Hao watu wananijaribu. Twende wote.
Ushatenda. Hakuna aliye juu kuliko wewe Bwana. Wewe ndio naweza yote. Wewe ndio naweza yote. Wewe ndio naweza yote Bwana. Wow. Choma wote Bwana. Choma wote Bwana. Choma wote Bwana. Choma wote. Choma wote. Choma wote. Choma wote Bwana. Ninakataa roho za wachawi. Ninazikataa hao wachawi. Ninakataa hao wachawi. Ninakataa mbele zako. Bwana, choma yote Bwana. Choma yote. Choma, choma, choma. Asante Bwana, ushatenda Bwana. Hizi nguvu za wachawi wanaokuja kusimama mbele zangu, nguvu za waganga wanaokuja kusimama mbele zangu, ninazikataa. Ondoa mbele yangu Bwana, ondoa mbele yangu Bwana. Wow. Asante Yesu, asante Yesu, maana ushatenda. Wewe ndio unaweza Bwana. Asante. Linda watu ambao nilikuwa nimetembea nao, sijajua mahali wameingia. Bwana, waokoe, waokoe Bwana, warudishe kwangu, turudi kwa nyumba tukiwa salama, wakutane na familia zao wakiwa salama. Nasema asante Bwana, maana ushatenda. Hakuna aliye juu kuliko wewe Bwana. Asante Bwana, asante Yesu. Ni wewe